Yes, of course, mimi ni Twali karibu nyoni yangu na ALWATAN Hamza tupigana story atolee namna ambavyo anaitazama timu yake kuelekea katika mchezo wa NBC Premier League. Wanasema burudani imerejea, gusa achia, twende kwao. Leo Kagera Sugar ya kanyaga. Mambo mengi sana wamezungumza, wametamba kwenye mitandao, lakini saa 10 kamili itatupa majibu kwamba Young Africans bado wapo kwenye ubora wao baada ya kushinda mchezo wao wa kombe la FA mabao 5 dhidi ya Copco. Ni zamu yao. Bakari, tuko vizuri Hamza?
Tuko vizuri. Kwa hiyo nasema kwa nini Yanga imerudi kwenye ubora? Kwa nini Yanga imeshuka ubora?
Eh?
Kwa nini Yanga imeshuka ubora?
Wanavyosema ndugu zenu eh?
Nani anasema nani? Ndugu zetu kina nani? Na mara mechi ya mwisho tumeshinda goli ngapi?
5
Sasa hivi timu iliyoshuka ubora inashinda goli 5.
Wanasema kwa mmeshuka ubora kule ammo.
Hatumo kivipi?
Kule ammo.
Ni plani tu. Unaona hata Man City kastrago kule, anakwenda inabidi aende playoff. Si umeona mwanangu? Amefanyaje?
Ameshuka.
Lakini Man City utasema kashuka ubora. Wewe una mashaka na Man City.
Hapana.
Lakini kule kafanyaje?
Kashuka.
Kuna vilabu vya kawaida tumefanyaje?
Ameenda.
Lakini Man City kafanyaje? Lakini Man City ndio timu ambayo ina quality na wachezaji ambao quality wa kisawasawa ukitizama.
Anacheza playoff.
Yaani umetimia kila idara, kila namba ina wachezaji watatu mpaka wanne. Umeelewa vizuri? Lakini kafanyaje? Kwa hiyo kuna size games zinavyokuja. Yaani hauwezi tu kuwa form. Yaani siku zote haiwezekaniki. Katika mpira kuna nyakati na kidogo unafanyaje?
Una shake
Unatikisika, unasheki. Umeelewa vizuri? Haijalishi. Leo Man City hawajabadilisha kocha ni ule ule, lakini wamesheki.
kabisa.
Kocha ni ule Guardiola ndio kocha wao, lakini wamefanyaje? Wamesheki. Kwa hiyo hata kama ukibadilisha kocha, unaweza ukabadilisha kocha ukaendelea kuwa form vile vile, unaweza ukabadilisha kocha ukafanyaje, au kocha akabaki na ukafanya na ukasheki. Kwa hiyo mpira yani usitegemee kila siku.
Utakuwa kwenye
Umeelewa vizuri? Utakuwa katika ubora wako. Umeelewa? Vilabu vingi duniani bora vimefanyaje?
kuna wakati
Yaani kuna kazi afanye na sheki. Umeelewa vizuri? Fatiki wachezaji, wewe kusafiri kutoka hapa kwenda paka kule wapi kule Motana sio mchezo, ni mbali sana jamani.
sana.
Umeelewa vizuri? Ni mbali sana. Kwa wachezaji na ndege zinasumbua sana.
Na ndege zinasumbua sana.
Wewe kama hujatembea unaweza ukasema na kawaida, lakini sisi ambao wasafiri tunaelewa kule ni mbali sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wachezaji ukiangalia yani akili yao kuna kitu kwa inataka, lakini mili kwa inafanyaje? Mili kwa inakataa. Angalia ile form tulicheza nao kule kwao, tulicheza nani wale? Al Hilal, ile form umeona? Na Azizi ule na Azizi aliocheza ni sawa sawa. Na kwa kuna saa ni watu wasichukue mpira ndio hivyo. Mpira ni game ya nini?
Ya kucheza.
Yani ya kusheki na kuna umeelewa vizuri. Lakini mimi imani yangu bado Yanga tuko bora sana. Yanga bado timu iko vizuri sana.
Hamza, mchezo wa mwisho hapa, kijana wenu kutokea Singida Black Star ambaye mlimchukua Israel Mwenda, alikuwa na kiwango bora sana, assist 2. Unatamani leo kutamani mwalimu ampe tena nafasi katika mchezo dhidi ya Kagera?
Sisi kila mchezaji, yani sisi Yanga ni jeshi. Yaani yote atakayenyanyuliwa atafanya kitu kilichokuwa bora. Ndio maana sio tu kama na Boka afanyaje? Pumzika unamnyoa Israel nani? Israel Mwenda kaja katupa kitu kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo Yanga ni jeshi yani. Yeyote anayekaa leo atakupa kitu bora. Akikaa Israel Mwenda utapata kitu kilichokuwa bora. Umeelewa vizuri? Akikaa sijui nani, yote atakayeamua nani?
Kocha.
Kocha atakayeamua jua atakupa kitu kilichokuwa nini? Leo yao akimnyanyua kama pale atakupa kitu kilichokuwa bora. Akikaa Kibwana Shomari utapata kitu kilichokuwa bora. Akikaa nani? Akikaa kapteni na Mwamnyeto.
Bakari.
Umeelewa vizuri? Akikaa pale akakaa na Dickson Job utapata kitu kilichokuwa bora. Akiamua akae nani? Ibrahim Bacca.
Kwa tafsiri yako mna kikosi kipana.
Vyote sisi tuna kikosi kipana. Yaani sisi tuna kikosi kipana, yani yoyote anayekaa pale mambo yatakuwa mazuri. Umeelewa vizuri? Sisi lengo katika game approach ya kwanza ni 3 point.
Yes.
Yaani sasa hivi sisi yani hatutaki kuangusha pointi. Pointi tatu ndio ni bora kwetu kwa chochote. Kwa sababu approach ya kwanza sisi game ni pointi ngapi? Pointi tatu. Baada ya kwanza pointi tatu ndio umeshika mkononi. Sasa mengine yatafuata. Kwa sababu tutatamani. Yanga zao ni kutamani. Ukishampiga mtu mbili, tutatamani sasa bwana.
Tazamani tutaanza kuhesabu juu.
Ongeza tatu au sio mzee wa kazi la nne, inge la nne wataka la tano au sio inge la tano la sita, nadhani Yanga leo si ni kutamani.
Tatu
Lakini cha kwanza, target ya kwanza tupate alama tatu tunaomba Mwenyezi Mungu. Alama tatu huwezi kuzipata kwa kutoka sare, alama tatu huwezi kuzipata kwa kufanyaje? Kwa kudraw. Alama tatu na watu wakishinda goli moja bila ni alama ngapi? Ni alama tatu. Bora ushinde moja bila upate alama tatu, au sio? Kuliko mechi 3-3 ina faida gani?
haina faida.
Unapiga afu na zinarudi zote, kuna faida gani? Kwa sisi tunataka cha kwanza Mwenyezi Mungu ajalie ushindi, na mimi niko hapa. Nimetoka mbali.
Muda mrefu hatujakuona.
Muda mrefu mimi sijaonekana katika leo mimi nimekanyaga hapa.
Umejificha.
Umeelewa vizuri?
KMC.
Na nakaa kule kwa washikaji zangu, mafani zangu ambao nazo ndio naenda kukaa nao leo.
Washikaji zako.
Leo sikai VVIP.
Leo na kazi zangu kule na kwenda kutulia, umeelewa vizuri? Na kwenda kuangalia game. Baada ya game sasa nitafute. Na surprise.
Unasemaje?
Na surprise mimi ninayo.
Baada ya game.
Baada ya game. Na surprise ipo. Kutoka kwangu mimi ipo.
Sawa.
Ndio.
Tuzungumzie Max Nzengeli. Jana ilikuwa ni birthday yake, amekata keki kambini, lakini pia Max Nzengeli mchezo wake wa kwanza baada ya kutoka kwenye majeruhi amefunga. Una nini la kuzungumzia kuhusiana na kiwango cha Max Nzengeli?
Max mchezaji mkubwa. Wewe unamzungumzia nini? Max ni mchezaji mkubwa yani, umeelewa vizuri? Amerudi amekuonyesha uwepo wake kwamba yeye mfaje amerudi. Umeelewa vizuri? Leo akipata nafasi hapa hakuna shida. Mimi na expect kitu kikubwa. Yaani Max bado tunamdai. Bado kuna kitu kafanyaje? Amekificha, bado tunamdai. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Max hapa kama ataanza, kama ataingia, tegemea ataleta kitu kikubwa katika timu.
Tuzungumzie kuhusiana na ofisi ya rais wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi pale Morocco. Tumeona amekabidhiwa ofisi na ametoa speech nzuri sana siku ambayo anakabidhiwa ofisi. Kuna watu wanasema mshika mawili moja umponyoka. Wanasema Hersi kama sasa kuna moja litamponyoka huku CAF huku Young Africans.
Tamponyoka lipi wakati Yanga na watendaji? Kwani Yanga inaongozwa na mtu mmoja? Rais kazi yake ni kutoa maelekezo. Bwana wewe kaa hapa, kaa hapa, mambo yanakwenda. Kwani Mama Samia anaongoza nchi, anaongoza mikoa mingapi? Si nchi nzima. Ina mikoa mingapi? Ushasikia Mwanza imetetereka? Sasa engineer ni kuweka watendaji waliokuwa bora. Watendaji waliokuwa wazuri. Umeelewa vizuri? Kwa sababu watendaji wa chini watakaokupa sifa wewe. Engineer Yanga kufanya vizuri, kuna watu waliowateua walikuwa na akili sawa sawa, wameendana naye. Lakini ungekuwa wabovu, engineer asingefika hapo nini? Hapo tulipo. Kwa mimi na imani rais wangu engineer kwamba watu ambao wanafanya kazi ni wazuri, wanajua na nini wanaendelea. Kwa hiyo Yanga itaendelea kuwa pale pale, hakuna cha mshika moja wala mshika mbili. Hayo maneno toa, umeelewa vizuri? Kwa sababu engineer sio yuko hapa saizi. Vijana wa hapa kawaweka wanaangalia usalama wa timu. Engineer yuko zake kule, au sio? Kwa hiyo hao wakiumba, maana engineer atafanyaje? Kuna watendaji washatangulia uwanjani sasa, wapo hapo uwanjani. Engineer kashafika saizi. Ina maana hao wakifanya vibaya, hata engineer akija itakuwa ina maana. Kwa hiyo hao ndio kufanyaje, watendaji wanatakana nini? Wafanye kazi yao, wakifanya kazi yao, engineer kazi yake ni kuelekeza tu, au sio? Kama kocha ni kaa pale, kaa pale, na hata kikaa juu.
Wachezaji ndio watakiwa
Hata kaa zake juu, maisha yanafanyaje? Maisha yanakwenda. Kwa hiyo hakuna cha mshika moja wala mshika mbili. Yanga itaendelea kuwa kubwa, mipango Yanga ni mikubwa, engineer mipango yake mikubwa, na itaendelea kuwa ndoto ya engineer ni kuona Yanga inashinda CAF Champions League, ndio ndoto yake na ataitimiza. Na ataitimiza, mimi sina mashaka ataitimiza hiyo. Kwa ataitimiza.
Angalia kamera ile kule hapo. Rudia sentence yako.
Nasema hivi, ndoto ya nani, ya engineer ni kuona Yanga inashinda CAF Champions League na ataitimiza. Sasa hivi tumeingia, haikuwa bahati, umeelewa vizuri? Lakini sote sisi tunapoharibu ndio tunakuja na nguvu. Msimu ujao utakuwa tofauti na huu. Sote tunajifunza kutokana na makosa. Makosa yametendeka, ubinadamu umefanyaje, umefanyika, tumetolewa, tutajifunza pale nini kilichotufanya sisi tusiqualify kwenda group stage. Tutakuja tukiwa ngangari zaidi, au sio? Miaka ya nyuma sisi tulikuwa tuendeni, tulikuwa tunafanyaje na tunatoka hatua ya kwanza, tumejifunza, tukavuka, tukaenda wapi?
Hatua ya kwanza.
Makundi, au sio? Tuishia makundi na tunatolewa, tukajifunza, tukaenda robo finali. Sasa hivi tumeenda makundi, baada ya makundi tumeshinda kwenda wapi? Robo finali. Kwa hiyo siku zote mtu ambaye ana mwenye akili akianguka, akinyanyuka anakwenda hatua ndefu zaidi. Kwa hiyo mimi na imani hiyo kwamba na tumeanguka, next tutakwenda hatua ndefu ndefu zaidi. Ndio tunasema tumejifunza kutokana na nini? Kutokana na makosa. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wote yani.
La mwisho swali langu. Wale wanaosema Yanga muda wa mwafaka kumwachia Mzize, una comment yoyote?
Kumwachia mzee afanye ndio wapi? Kwani Yanga ifika kwa wachezaji wazuri? Yaani ili timu upate mafanikio unataka na nani? Una wachezaji bora kwa wazuri. Kwa hiyo sisi wachezaji wakishamcheza kwa bora ondoke. Afu Yanga tushakwambia tuna plan Simba yetu ni kushinda CAF Champions League, tushakueleza. Sasa lazima tu tuna mchezaji kama Mzize. Kwa hiyo waandishi wa habari nyinyi mna kasumba fulani. Mna kasumba fulani. Mkiona mchezaji kama mzuri, hebu tunakuamini kweli.
Sisi tena
Mchezaji Yanga akiwa mzuri mnaanza wewe mwachie, sio afanyaje? Mnaanza kupublish. Kwani Yanga ifika na wachezaji wazuri? Mzize mlimkataa mkasema so striker. Nyinyi wenyewe waandishi mkasema kwamba Mzize Yanga anafanyaje? Aendani na klabu ya Yanga. Ndio alikuwa maneno. Sasa leo Mzize sisi tukavumilia tukumfukuza Mzize. Bana dogo tulia, usifanyaje, kawaida hizi media. Kuna siku hao wanakuponda watafanyaje? Sasa leo Mzize kawa mzuri, mnasema tuna Mzize afanyaje afai. Mzize afanye nini?
Auzwe sio kwa sababu ya kali yake. Kwani Yanga ndio imempa kali, alikuwa bodaboda kule kwao. Uongo. Lakini sisi tumemwamini mchezaji amekuwa pale. Sisi tunataka kuwa na mchezaji mzuri. Kwa mchezaji mzuri tutajaribu kumweka ili tufikie malengo. Lazima klabu na wachezaji wazuri, na mchezaji mzuri ni Mzize.
Shukrani.
Na nashukuru pia.